Anajua yeye ni mtendaji, hajakaa kibosibosi, anajua yuko Mungu anayemtumikia, anajua halipwi na wanadamu, anajua yuko Mungu ambaye akifanya kwa moyo wa kupenda, Bwana huwa analipa. Mtumishi anafanya kazi yake kwa uzalendo, anafanya kazi yake kwa moyo wa kupenda, anafanya kazi yake kwa kuridhika, anafanya kazi yake ndani kukiwa na amani ya Kristo. Hautamwona anasukumwa sukumwa huyu mtumishi. Nazungumza na mwanamke mtumishi. Jamani, Bwana asifiwe. Hafanyi kazi kwa kushurutishwa. Ukiona mpaka kuja kwenye kongamano kuchanga mchango wa kongamano hili mpaka tukushurutishe, wewe sio mtumishi. Bwana asifiwe. Mpaka kongamano limefika katikati, tunakaribia kufika mwisho, mchango uliahidi na hujatoa. Alafu tukikupigia simu umesemaje? Yaani unaanza kuwa mkali. Ujue wewe sio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kipigiwa simu anasema, yaani huyu mama najua tu ni mchango, ananifuatilia kweli. Kwani sijatoa mimi peke yangu? Bora wengi tu hajatoa. Ana kielele kweli, afu ukipokea unapokea kivita vita. Halo. Mpendwa, vipi kwani ugomvi? Ujue hauna utumishi ndani yako. Mtumishi anafanya kazi yake kwa moyo wa kupenda. Mtumishi hashurutishwi. Mtumishi hashurutishwi. Barikiwa watumishi wa Kristo, Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Ukiona kazi yoyote unaifanya unashurutishwa, hauna uzalendo, na tunakuvua vazi la utumishi. Ninatamani liinuke jeshi la watumishi Safina. Ninatamani liinuke jeshi la wamama watumishi wa Kristo Safina. Wakati mwingine tunakuwa na kongamano hatutoshi wahubiri Jumatatu, mwingine Jumanne, mwingine Jumatano, alafu watu wanatoka madhabahu ya Safina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.